Mzee tangu atoke hiyo opposition, ni kitu gani hao watu opposition wamefanya imetingiza Ruto? Bali na hao vijana walifanya, vijana wa Gen Z walifanya, ni kitu gani wamefanya wamemtingiza? Kwenda kotini na itoshi, ati mtu amedhulumiwa anaenda kotini, kesi inachukua hata miaka 10. Watu rahisi kudanganya ni watu wa Central Province. Na wao ndio walitudanganya, ndio wanaona tunateseka, na sasa ndio wanateseka zaidi. Mpaka tuelewane. Mapasta walipotea wengi wanatoka Central Province. Sijasema hao mapasta wengine hawakupotea. Unajua ukweli mpaka tuseme. Mapasta ambao walipotea wengi wanatoka Central Kenya. Wale walitudanganya mpaka saa hii bado wanaomba Ruto tuletee pesa. It's as if these people are wasting money. Wale mlikuwa hapa Mombasa, mlitembea hizi kanisa. Wale mlikuwa mnaenda JCC. Picha ya Ruto hata sio ya Yesu, picha ya Ruto ilikuwa kila mahali. Mpaka TV walikuwa wanaweka Ruto. Sasa they are now crying. Hiyo utajiri mheshimiwa mmoja anasema hapa ni matajiri, they are now crying. Sisi tuna pesa tunataka kununua kwao. Wapi vitu, wapi biashara? Sawa, tuwezi kuwa wanabiashara wote. Kuna wale mpaka watuuzie. Kuna wale mpaka watembee na biashara tuwanunue. So bwana Speaker, Ruto kuwaita wale pia mimi nalaumu wa makabila mengine. Sasa I'm coming now back. Tumeanza kuwa cheap sana hao makabila zingine. Kama Ruto anaweza kuja hivi rahisi rahisi, anaweza kuja rahisi. Yaani mnasema ati Ruto akifika kama Mombasa hapa, yeye anaamuka tu anajibwaga hapa. Alafu watu kama sisi tunaenda tunapewa mia mia mia. Wale wa Central Province mpako weke 5,000. Mpako weke 5,000. Wale watu wanaenda kwa Kindiki saa hii wanakula ngiri tano tano kwa masaa 5. Unaelewana? Wale wa mabunge saa hii wamekula pesa waende kupea wananchi. Kwa sababu Ruto anataka crowd. Kitu Ruto anataka ni crowd. Ito utampigia kura, utampigia. Ila amefanya Nairobi hivi, ametembea, waizi wamepata nafasi, wameiba pesa, wameibia watu. Hiyo ndio raha ya Ruto. Kwa sababu kiongozi wa waizi Kenya mnamjua ni nani? Hata wakiiba huko nyuma, unaona kuna mtu ameshikwa. Sio kama tunaelewana. So bwana Speaker, aidha tunampenda Ruto, hata kama tunampenda ama hatumpendi, kweli mpaka useme bwana Speaker. Kwa hivyo tukirudi nyuma, tukirudi mambo ya mzee ati oh, naona watu wengi, watu wa Wiper wanamlaumu huyu mzee. Huyu mzee tangu atoke hiyo opposition, ni kitu gani hao watu wa opposition wamefanya imetingiza Ruto? Bali na hao vijana walifanya, vijana wa Gen Z walifanya, ni kitu gani wamefanya wamemtingiza? Kwenda kotini na itoshi, ati mtu amedhulumiwa anaenda kotini, kesi inachukua hata miaka 10. Huu Ruto kutingizwa mpaka barabarani, hiyo mpaka tuelewane. Ruto aliogopa huyu mzee, anasema saa hii mzee ndiye atakupa chochote. Kama hajasema. That's what Ruto was saying the other day. Ruto, miko tayari mzee, nitakufanyia chochote. Umedharauliwa hii dunia hii Kenya sana, na mambo yale umefanya Kenya ni makubwa. Kama wakisaini alisema nini bwana Spika? So nataka kusema hivi. Ule mzee mpaka tumpembeleze tena kama tunataka kutoa Ruto. Kuonya, mimi naonya. Kama tunataka kutoa Ruto mpaka tumpembeleze ule mzee. Watu wote Kenya mzima. Watu wote Kenya mzima. Sio lazima asimame yeye. Mpembeleze ache hii hapa this side. Sio lazima asimame yeye. Tuelewane hapo. Awe kingmaker na yeye bila yeye there is no king atamtoa huyu jamaa. Kama ametuua juzi hivi. Sasa hii watu hapa pengine hata wengine wanamsifu. Na vijana wamekufa baraa wengi. Hata Central Kenya hii kumchukia Ruto sababu za bure bwana Chairman, bwana Speaker. Sababu ameua vijana wale, ameua wengi. Hatusemi wa Kenya hawajakufa wengi. Wala ameua wengi wametoka Central juzi. Hawajakufa kama Wajaluo bila wamekufa. Wajaluo wakikufa sisi wengine tukitoka barabarani, Kalonzo akikaa barabarani kama risasi hakuna ni sawa. Lakini wakati wa moto Kalonzo alikuwa hawezi toka. Na hata akina Mudavadi. So nataka kusema hivi. Sasa mimi nataka Ruto. Mimi hata Ruto sasa hivi yote anafanya hakuna kitu nimeona kizuri. Lakini sasa tutamtoa vipi kama tuko nyumbani? Tunaongojea kanisa, tukimaliza kanisa ndio tuhudumie watu. Tunaongoja tuitwe matanga, mahali matanga hiko ndio tupinge Ruto. Ni ngumu.
Mpaka watu bwana opposition waamke, tutoe huyu Ruto. Bila hivyo tumpembeleze mzee pole pole, bwana mzee, hii kitu wewe kaa na Ruto. Na ule mzee mimi kwa bwana chama ni wote nimalizie hii. Ile namuona ule mzee hata Ruto hamjui.
Enigma.
Hiyo ndio nataka kumaliza. Ruto hata Ruto hamjui.
Maana enigma.
Kwa sababu angekuja hapa Kalonzo angesema niitumize mimi. Kalonzo yeye anataka tu kupewa mkono tu kuwekewa mafuta. Ule kitu anangoja ni kuwekewa mafuta. Hata saa hii ukiangalia yeye na Kioni kuna maneno. Kioni saa hii apigii debe Kalonzo, wale mnajua anapiga bwana Matiang'i. Unaona hakuna nini? Kalonzo amebaki peke yake. Tukiangalia. So mpaka saa hii nikiona Kalonzo akisema oh Raila ameniruka, he's not supposed to talk that one. Siasa iongelee hivi. He's supposed kupembeleza hata huyu mzee njia yoyote ile. Kwanza njia mahali anataka Kalonzo atembee ni huko huko Nyanza kwa huyu mzee. Akimpembeleza akituma watu wa karibu kama mimi, anamwambia mzee bwana njoo hapa nisaidie. Thank you bwana.